Taasisi kongwe duniani ni ndoa. Hakuna taasisi nyingine kongwe duniani kama ndoa, na ndio maana tunasema oa na uolewe kwa utaratibu. Si unaenda baa pale unamwona mtu unaanza kusema na mguu wa bia, anatembea Singida, Dodoma, Mwanza, Musoma, unasema huyu ndio mwenyewe. Acha hiyo, njoo uoe kwa utaratibu. Wakina baba lazima muwaheshimu wake zenu. Wakina baba hamtaki kula chakula cha nyumbani, munajifanya mulikuwa bize, unakula supu ya kutosha, nyumbani kuna matembele, akikudai unakoroma. Acha hiyo, unaharibu kizazi. Ni maelekezo ya Bwana. Waume lazima muwaheshimu wake zenu, maana Mungu amesema mume na mke watawaacha wazazi wao, wataambatana nao watakuwa mwili mmoja. Ndoa ni kukosoana, sio kukosana. Kwao lazima wewe ukileta zengwe ukosolewe, lakini sio kukosana. Mkifanya nyumba iwe kituo cha ndondi, mnatuletea shida mtaani, maana mnazalisha panyarodi. Kwao kanuni ya kutambua wajibu wako, lazima uheshimu mume na mkeo. Ndiyo hatua inayofuata, lazima uwaheshimu na kuwapenda watoto wako. Kuna watu wanajifanya wanajua kazi sana kuliko familia. Unakimbia unasema natoka kazini na kuja kwenye ibada, watoto wako wanapimwa oili nyumbani. Umefanya mambo ya ajabu. Tuwapende watoto wetu, wawekee ulinzi na uwatunze na kuwalinda kadiri ya uwezo wako. Waombee, Mungu atakupigania.